Serikali ya Tanzania imekanusha taarifa za kutishiwa usalama kwa wapinzani nchini humo ambao baadhi yao wamenukuliwa wakisema kwamba wamekuwa wakipokea vitisho na hivyo kuamua kuondoka nchini humo. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema ni vyema kwa kiongozi yoyote atakayetishiwa kufikisha suala lake katika vyombo vya usalama na si vinginevyo. Itakumbukwa kwamba mwishoni mwa juma alikuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema Godbless Lema alinukuliwa akiwa nchini Kenya akisema ameamua kuondoka nchini Tanzania kutokana na kutokuwepo kwa usalama wake. Awali nimezungumza na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas na kwanza anaeleza hali ilivyo kwa sasa.
Cha kwanza nikwambie, Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi. Kwa mfano sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi. Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hiyo jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao.
Ikiwa Dr. Abbas, si madai mapya, yanaigharimu vipi nchi ya Tanzania katika masikio ama medani za kimataifa?
Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali. Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi.
Naam, utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukoje juu ya ulinzi wa viongozi upande wa upinzani ambao pengine pia watadai kwamba wanatishiwa uhai, wanahakikishiwa vipi usalama wao?
Sasa wewe unafahamu hao hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama. Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka mbele kuna gari linampokea. Hii si mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu, Watanzania tuendelee kufanya kazi zetu.
Na kwa maana hiyo basi Watanzania hao hao ambao umewataka waendelee kufanya kazi zao pamoja na wengine wote ambao wanafuatilia nchi ya Tanzania mara baada ya uchaguzi, ukiwa msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una kauli gani kwa viongozi wa upinzani ambao wanadai kuikimbia nchi kutokana na usalama wao kuwa mdogo?
Mimi sina ushauri wowote kwao, lakini nachowasisitiza Watanzania, nchi yetu ni ya kidemokrasia, ni ya amani, inafuata taratibu za kimataifa. Anayejiona anatishiwa, vyombo vipo, kwa nini hawakwenda kuripoti? Kwa mfano hao hao ambao wamelindwa kwa siku 60 leo anakuambia anatishiwa maisha, ni kitu kidogo cha maigizo.
Ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas. Bunge la 12 linaanza rasmi hii leo huko mjini Dodoma katikati mwa Tanzania, ambako spika wa bunge na naibu wake watachaguliwa rasmi na baadaye kufuatia shughuli ya wabunge waliochaguliwa kula viapo vya utii. Hata hivyo, kuna maswali mengi yanaulizwa iwapo bunge hili ambalo asilimia zaidi ya 80 ni kutoka chama tawala cha CCM litaweza kuisimamia vyema serikali katika shughuli zake. Moja kwa moja naungana na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yuko mjini Dodoma kwa maelezo zaidi na anayefuatilia kwa ukaribu tukio hilo. Abubakar Famau, hali yako ni vipi asubuhi ya leo?
Mimi niko salama, nashukuru kabisa, na Dodoma pia tuko salama.
Naam. Alhamdulillah.
Naona maandalizi ya vikao vya leo yakiendelea. Tangu mwishoni mwa juma wabunge waliochaguliwa wamekuwa wakifika hapa, lakini tangu jana vile vile na leo hii wageni mbalimbali ambao watakuwa wameambatana na wabunge hao wanaokuja kuapishwa nao vile vile wamefika. Unajua hawa wabunge kila mmoja anakuja na kundi lake, wengine wanakuja na wanafamilia, wengine wanakuja na wanavijiji huko.
Do.
Kwa maana hiyo tunaziona hizo shamra shamra zikiendelea hapa Dodoma.
Shamra shamra. Naam, kutakuwa na shughuli gani haswa hivi leo? Naona wengine walishaanza kufika tangu jana kujisajili kuthibitisha uwepo wao hivi leo.
Naam, bila shaka kikubwa ni kwamba tutaweza kujua ni nani ambaye sasa atakuwa ni spika wa bunge hili la 12 ambalo linaanza, na vile vile naibu wa spika atapatikana, lakini inatarajiwa kwamba jina la waziri mkuu nalo litawasilishwa kutoka kwa rais na kufika bungeni hapa Kwa maana hiyo itakuwa ni rasmi sasa, tutajua ni nani ambaye atakuwa ni waziri mkuu. Lakini baada ya hapo siku mbili hizi kutakuwa na viapo, wabunge watakula viapo na mbele ya spika pale, na tunategemea pia wiki hii rais naye atakuja kulihutubia bunge na kulifungua rasmi.
Naam, muktadha wa kufunguliwa kwa bunge hasa ni upi?
Naam, ina maana kwamba bunge likishafunguliwa kama hivi ni kwamba sasa shughuli za serikali zinaanza rasmi sasa, kwa sababu muda mfupi tu baada ya hapo tutategemea vile vile rais naye ataweza kutangaza baraza lake la mawaziri na shughuli nyingine kuendelea.
Naam, Abubakar Famau, asante sana. Tutaendelea kukutafuta kupata yanayojiri katika mji huo mkuu wa Tanzania. Shukran. Naam, ni Abubakar Famau kama ulivyomsikia. Na hivi leo bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kuwapokea wabunge na hatimaye tutasikia yatayojiri.